Hili la nywele ambalo alikuwa anafanya almost miaka 3 sasa. Hongera.
Asante sana.
Na umepewa tuzo.
Yes.
Vipi, dau linaongezeka?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kitu inakuwa kingi sasa.
Ndio.
Sasa unaahidi nini kampuni kwenye kwenda kushirikiana nao tena upya na namna utavyowafikia wateja wao ambao ni mashabiki zako?
Bahati nzuri kampuni ya Prima inanifahamu vizuri sana. Kwa hiyo sina haja ya kusema mengi, lakini ni kama kawaida sitowaangusha. Nitaendelea kufanya kazi kwa bidii kama nilivyokuwa nikifanya kwa miaka hii miwili iliyopita. Sitowa disappoint kwa lolote lile. Nitafanya kazi kwa bidii zote. Yeah.
Safi. Na nimeona ni meneja wako ambaye ni meneja wa Idris, ni meneja wako mpya.
Yes, Dr. Ulimwengu. Yeah.
Hebu tuelezee.
Tumekuwa tukifanya kazi kwa muda kidogo sasa hivi, lakini nadhani ndo tumeanza kufanya, yani tumeanza kufanya kazi kwa watu wengine wote kujua. Ni mtu ambaye nilipaswa nifanye naye kazi kwa muda mrefu kidogo before, lakini unajua tena tunapanga vitu vyetu, lakini Mwenyezi Mungu naye anakuwa na mipango mingine. So now wakati umefika and I'm happy, I'm very happy.
So sasa hivi afanye kazi na Idris.
Anafanya kazi na Idris, anafanya kazi na Idris na Jaymondi, right? Na Jaymondi, yeah.
Okay. Sawa, ni dili lako la ngapi kwa mwaka huu au ndo dili la kwanza ili
No. Nimesha sign more than four, three deals already. Lakini kwanza kwa sababu ya corona tulichelewa sana kuanza kwa sababu kampuni tulikuwa tumesign, lakini tulipaswa kusubiri kwa baadhi ya mikataba yangu na mingine hivi karibuni tu video nitakuita, utaona.
ili vipi lakini Mobetto Stylish
Inafanya vizuri sana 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 sana. Mawazo yangu ya kufungua Mobetto Styles, siyajutii. Siyajutii kwa kusema kweli. Nimekuwa na wateja ambao wananisupport vizuri sana, nawashukuru sana. Inafanya vizuri zaidi ya mimi nilivyokuwa nategemea ama nilivyokuwa natarajia wakati naanza. Na mwanzo siku zote huwa sio rahisi, especially kwa kazi ambayo ndo unaianza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda sawa kabisa.
na Prado likaonekana imewezesha Prado, right?
Ndio.
Namiliki, unaweza kushare na sisi kwa sababu watu waliona tu mtandaoni au na Prado na nini thamani na ni wewe mwenyewe ama ni
Kila mtu anajua bei ya magari, I believe. Gari yangu siwezi kusema nimenunua kiasi gani, lakini ni I don't even know, you know girls, yeah.
hilo
So, but I bought it, I love it. Nimekuwa kuna magari fulani hivi kama matatu natamani sana kuyamiliki, so Prado ilikuwa mojawapo na sasa hivi namiliki. So tuamini katika ndoto zetu, obviously eventually, yeah, zitakamilika. Yeah.
ulivunja na ile gari yako ya zamani ama hii ni mpya na ile
Niliuza ile gari yangu ile ya Vanguard ile nyekundu, nikaongezea pesa nikanunua Prado. Yeah.
Sawa sana, hongera sana.
Nashukuru.
Unaonekana karibu na Natasha Tanasha, I mean, sorry.
Tanasha. Yes, yeah.
Hebu tueleze.
She's good peeps. She's a good person. So far nimeongea naye, yuko poa sana and tunaongea sana kuhusu biashara kwa sababu kuna biashara fulani hivi ambapo mimi natakiwa nifanye na kuna biashara zake ambazo mimi zinakuwa zinanihusisha in one way or another, na pia tunaongea kwa sababu ya watoto, lakini mtu poa sana. Yeah.
Wakati yuko Tanzania anatoka na Diamond, mlikuwa mna ukaribu au ni umeanza baada ya kuachana na Diamond?
Yeah. Tulikuwa tunafahamiana before hajaanzana na Diamond, lakini wakati yuko na Dai hatukuwa na ukaribu. Hata hivyo ingekuwa a bit awkward, so yeah, but ni mtu poa sana sana sana.
Okay, na mna mipango nasikia kuwakutanisha watoto wenu.
Yeah. Eventually wale watoto ni ndugu, so eventually hata kama si today, hata kama tungekuwa sio sisi, ilikuwa tayari ishapangwa, yani you can see kwamba ni lazima watakuja kukutana. So muda ukifika sahihi wataonana.
So wewe utaenda kule au yatakuja huko?
Ikifika video you know.
Na hizo biashara ni mnataka kushare biashara moja?
Kuna vitu unajua unaweza kufanya kazi alafu vitu vyenu kuna baadhi vikawa vinashirikiana. Kwa hiyo in one or another mnabidi mconnect. Yeah.
Yeye anaimba.
I sing too. Yeah, nimemtengenezea nguo nyingi sana. So yeah. Kuna vitu vingi. Yani I see you're trying to dig in but stop.
Vipi lakini ngoma mpya, kwa sababu tulihamia kwenye kuimba na hatujasikia chochote sasa.
Nime shoot my two videos ziko tayari, ninasubiri tu wakati muafaka nitoe, kwa sababu pia nina mpango wa kutoa my EP. Kwa hiyo nimeachia swala zima management. Kwa hiyo ikishanipa go ahead mtaona. So mashabiki, yeah, this year.
This year.
So mashabiki wangu tu wakae tu wawe ready. Kuna vitu vizuri sana vinakuja.
Mashabiki watatamani kusikia comment yako kuhusu Zuchu kwa sababu ni msanii mpya wa kike.
Yeah. Yeah.
Una comment ipi?
Zuchu is super talented. Zuchu is definitely one of my favorite Tanzanian singers wa kike. She's good, she is talented, anafanya kazi sana kwa bidii, anajituma. It's all love here. Yeah.
Bana, umetisha sana.
Asante.
Salamu.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa habari za leo hii.
Tunaomba radhi kwa kuchelewa kidogo, lakini kila kitu kinatokea kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, na alhamdulillah tumefika hapa wote tuko salama, na nawashukuru sana kwa kufika. Kwanza kabisa sikujua kabisa siku ya leo inahusu nini. Management yangu ilikataa kuniambia. Sana sana tu jana nilipewa post, ni post, and for a while now nimekuwa nikiuliza kwamba kuhusu mkataba wangu na Prima kama unaendelea ama vipi, kwa sababu zangu binafsi, lakini nikawa sipewi jibu, like straight answer. Wakati wananiambia just wait, just wait. So nimefurahi sana kwa sababu kwangu mimi imekuwa surprise, sikujua kama naendelezwa na mkataba wangu. Huu ni mwaka wa 3 sasa, na ni mara chache sana sana kwa sisi wasanii unapewa ubalozi na unaendelea kwa miaka na miaka.
Yeah.
Mostly waga ni mwaka mmoja, ukizidi sana, ukifanya kazi sana vizuri inakuwa miaka miwili. Kwa hiyo the fact kwamba tumefika mwaka wa 3 ninafurahi kwa sababu it means ninafanya kazi nzuri na kazi yangu inaonekana na pia inaaminiwa. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru pia tutaambia wabosi wangu wengine kule, nashukuru hapo hapa. It means a lot to me. Yeah, I'm happy. Labda manager yangu kama you have anything to say.
Habari saizi jamani. Mi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru Prima kwa kuweza kuona mchango wa Hamisa na kuona thamani ya Hamisa, lakini pia nimpongeze Hamisa kwa kuweza kufanya kazi nzuri na ni kuonesha kwamba ana discipline na kazi yake na anaheshimu kazi yake, na ndio imefanya mpaka Prima wamefurahia kazi yake na kuamua kuendelea naye kama balozi wa Prima. Kwa hiyo kwa hilo naomba niwashukuru Prima na pia niwashukuru wote mlioweza kujitokeza hapa. Tunawashukuru sana.
Mimi napenda kusema asante sana kwa kampuni ya Prima kwa sababu inaonyesha jinsi gani ina support wasanii. Inaonyesha wazi kwamba wasanii wengine wanaweza kufanya vizuri kwenye kampuni na kuongezewa. Hamisa amekuwa mfano bora sana kwenye kampuni zingine. Tunaona msanii anaweza akafanya vizuri, anaonyesha mwanga, yani wasanii wanaweza kufanya vizuri na kuongezewa mikataba. Sio kuishia tu mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kwa hiyo jambo mimi limenifurahisha sana sana, imenipa nguvu. Sisi na timu yetu wote tumefurahi sana kuwa hapa. Nashukuru pia. Asante sana.
Nashukuru uongozi wa balozi wetu Hamisa Mobetto. Sasa kinachofuata ni kumpa mkataba ambao tunasema ni kitu ambacho sisi nao tunafarijika kukifanya. Kwa hiyo tunaongeza leo.